It's all about Baby Rakeem's 40. Yes, 40 days on earth za Baby Rakeem ametimiza siku 40 duniani. Na hivi ndivyo ambavyo mastaa wako wameweza kupendeza sana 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 kwenye mapokezi ya Baby Rakeem. Kuna wengine walikuwa hawajamuona tangia amezaliwa, na hii ikawa ni fursa kwao kumuona. Basi follow, subscribe, like na comment. Ukiangalia video mwanzo mwisho utaona jinsi ambavyo watu walijikoki kwenda kumuona Baby Rakeem akiwa ametimiza siku 40. Okay, basi hawa ni wazazi kama unavyowaona, wazazi wakiwa wamependeza sana sana sana. Mama mtu kama unavyomuona amejipigilia, amependeza. Hiyo ni designer dress, lakini designer akitokea huko Nigeria. Sasa hivi bwana Prisi, naomba ubless designer wetu wa Bongo akuvalishe, akupendezeshe. Najua unapenda sana Nigeria kwa sababu ni Nigerian, lakini naomba tu bless ukiwa umevaa nguo za designer wa Tanzania. Lakini bwana umependeza mno mno mno, pretty wife, pretty mama. Yani unafanya motherhood ionekane rahisi, kitu ambacho bwana we. Okay, lakini sasa hapa pia tunaye baba mtu, sio tu Priscilla ambaye alipendeza sana, baba mtu pia, baba mtoto, yes, our very own Juma Jux akiwa amependeza sana, amevalia kanzu nzuri sana sana sana, na cha kufurahisha ni kwamba kanzu hiyo ambayo ameivaa ameweza kumatch na mtoto wake, yani daddy and son wakiwa wamevaa kanzu ya aina moja, like father like son, ndio kitu ambacho kimeendelea. So R40, yani Rakeem's 40 ndio kitu ambacho kimeendelea hapa, na hapa nakuletea list ya mastaa wako wote ambao walihudhuria na kupendeza kweli kweli, kwa kulichukulia hili jambo ni la muhimu, hivyo wakaona wajipigilie. Sasa kabla hatujaenda kwenye family, hii ndiyo nguo ya Mama Rakeem ikiwa ina metameta kweli kweli, ikiwa ni gold and blue kuwakilisha it's a boy baby. So hiki ndio kitu ambacho nilikuwa nawaambia kuhusiana na kanzu ya mtoto na ya baba, wote wakiwa wamevalia kitu kimoja kikiwa kinapendeza sana sana sana. Familia imependeza mno mno mno, na mtoto pia hakika amependeza. So this is 40 ya Rakeem baby. Na sasa tuendelee, twende kwa mastaa wako ambao wamehudhuria, najua unawapenda, na hivi ndivyo ambavyo outfit zao zilikuwa zikionekana. So moja kwa moja tuko na mother, mother of Prissy. Huyu hapa ni Iyabo akiwa na Fatma ambaye ni dada yake Jux. Kwa hiyo wao waliweza kuvaa hivyo. Mother huyu hapa Queen Mother ambaye ndo mama yake Priscilla akiwa amevalia hiyo hapo kanzu dress nzuri sana, amazing kaftan dress hiyo hapo, akiwa na Fatma ambaye ni dada yake Jux, yeye akiwa kwenye blue and gold. Mambo haya kumetameta, mambo ya hakika, mambo ya 40s. Kwa hiyo pia baadaye Queen Mother akaja akabadilisha akavaa hii hapa nayo kaftan fulani hivi white and gold, yani ni mambo ya gold gold, yani mambo ya white white na mambo ya blue, kwa sababu it's a boy. Rakeem baby ana bahati, amepata watu ambao jamani, kwenye fashion wako vizuri, kwenye pesa wako vizuri, kikaria wise wako vizuri. Sijui kama unaelewa, Rakeem amepata wazazi kweli kweli. So baada ya kuangalia hayo, now tuko na Navykenzo. Hii ni couple ambayo inajua bwana kupendeza. Asikwambie mtu, hawa watu hawapo kwenye matukio mengi, lakini wakitokea kwenye tukio lako wanatokea kwa kudhamiria. So as you can see hapa tunaye bwana Nahreel na Aika aka Navykenzo, lakini sasa hivi wanatambulika kama Aika na Nahreel wakiwa wamependeza sana. Nahreel akiwa amevalia kanzu nyeupe, lakini Aika akiwa amevalia hiyo dress fulani hivi purplish fulani hivi imepoa sana, ikiwa ni kama baibui fulani hivi amazing. So huyu hapa ni Nahreel akiwa na Jux, baba mtoto huyu, wakipiga picha kwa pamoja. Picha amazing, picha kali sana ya husband and wife wakiwa wamependeza sana kwenye mtoko wa 40 ya Rakeem, wakiwa wamependeza as a couple. Jamani, they complement each other very well. Lakini hii ndio picha kabisa ya kuwekwa kwenye tangazo jamani. Picha kali, picha nzuri, akiwepo Mama Rakeem, Baba Rakeem na Aika and Nahreel.
Ehe, jamani, very cute couple ambazo zimepiga kwenye picha hii, couple ambazo zinajua kupendana kweli kweli. So dress code watu walizingatia, kwa wanaume ilikuwa ni white na wanaume wote karibuni wameweza kuvaa white, kama hapo unavyoona Marioo akiwa na Jux akiwa na Nahreel. Lakini Aika bwana we, Aika ulipendeza sana, as if wewe vile ni Muislamu, kumbe maskini ya Mungu aka umependeza mno, unajua sana kuendana na fashion na pia kuendana na tukio, kwa sababu fashion ili inoge iendane na tukio. Baada ya couple hiyo, sasa tuna couple nyingine ya Diamond Platnumz na Jux, na wao waliweza kuvalia hivi, mwanaume akiwa kwenye white kanzu ambayo amevaa Diamond Platnumz akimatch kiremba na ile ya begani, lakini pia kwa Zuchu akiwa na pink kaftan dress ikiwa na goldish. Kwa hiyo pink, yeye Zuchu alichagua gold na pink, lakini dress code ikiwa ni gold and blue. Kwa hiyo gold lazima iwepo, kwa hiyo yeye alikuwa yupo kwenye dress code sahihi kabisa ya goldish hapo, kama unavyomuona akiwa sambamba na bwana Diamond Platnumz wakifurahia kwenye hakika hii ya mtoto Rakeem akiwa ametimiza siku 40. Wamemfanyia sherehe fulani vya amazing. Bwana, hawa watu wanapenda sherehe. Huo ndo msemo ambao wananzengo wengi wanapenda kuusema, lakini it's true, wameshafanya sherehe nyingi na zote zikiwa bab kubwa, zikipendeza, zikinoga machoni kwa watu. Mambo ya Zuchu mmeyaona, mjayaona? Haya bwana, hii couple bwana inabamba sana na ni couple ambayo watu wengi wanaipenda na kuifurahia. So hiyo ndio ilikuwa combination yao wakiwa wawili, wakiwa wamependeza sana. Nao tunakuja kwenye couple nyingine, couple ya Eni na Phina. Hawa wakiwa wamependeza sana, wanaume kama kawaida wakiwa kwenye white, na Eni amefanya uhakika kabisa, vazi expensive, vazi zuri, designer dress nzuri sana ambayo amevaa huyo design outfit I mean, ambayo amevaa Eni. Lakini pia Phina na yeye hakuweza kuweka nyuma, aliweza kuvaa dress nzuri sana sana sana, ambapo waliweza kucompliment each other vizuri mno. So hii ndio perfect picture ambayo wamepiga Enioluwa na Phina. Very classic, very amazing, na walienjoy sana uwepo huo kwenye hapo siku ya 40 ya Rakeem. Kwa hiyo as a couple they complemented each other very well, wamependeza sana, outfit zimeblend. Hii ni picha nyingine ambayo safi sana na inafaa kuwekwa kabisa kwenye tangazo. Very cutesy, very very amazing. Diamond Platnumz akiwa na Zuchu na Phina akiwa na Enioluwa. Very cutesy, very very amazing. Hii ni picha nzuri mno mno mno, picha zao walizozipiga zinapendeza, zinaonyesha kama couples wakiwa wamejipanga. So nashukuru sana kwa wewe ambaye umefuatilia mwanzo mpaka mwisho, na ningekuomba uendelee kuwepo hapa na kusubscribe.